Mbona ulikanyagwa kitovu ndio irudi ndani? Sasa hiyo si ni ujinga.
Nani anakanyaga?
Hiyo ni kama kuambia hii mapua ni kubwa, wacha tukanyage. Leta.
Lakini
Sasa walikuletea mse mnono.
Hapana. Hiyo
so concept yako
Ni kama concept yao already ni kama ikikanyagwa itarudi ndani, si ndio? So inafaa walete a heavier person.
si kanyaga venye unafikiria huyu jamaa. Ni ya hiyo kanyago ni ya ati kidole. Unaona sasa kama tuseme vile mimi niko na kitovu hivyo.
Kubwa.
Ilikuwa big lakini nilikuwa hadi nikivaa t-shirt hivi.
Inafurahi.
Chika kitu kametokea hivi. Sasa nikaambiwa hiyo kitovu nafaa ni yakewe kidole ya mguu kubwa ya anko yangu. Hiyo ndio inaitwa kukanyaga. Aniwekea hapa kwa kitovu hivi.
So hiyo uncle wanachoose aje the specific uncle? Seme ka budako ako na like four brothers.
Anko wa side ya mamako.
So ka hiyo side ya mama yako ako na like four brothers.
Sijui anachagua aje.
Okay.
Na kama una anko,
Sasa we sasa
kitovu yako ilizaliwa ikaiva.
Acha society kanyage.
Okay, sawa.
Sasa walinikanyagaga lakini.
So huyo uncle alikuja akeka kidole. Ikareduce.
Maybe mniambie.
Hebu.
Kama saidia.
Okay. Ilikuwa ina furaha kwa t-shirt.
Ilikuwa serious.
So iliwa kidogo.
Ilikuwa kitu kama unaona sasa kama hivi niko tu on.